Habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani Jumatatu ya leo, ukiwa uko nami Moses Mohamed. Tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuangazia kombe la shirikisho la CRDB. Kikosi cha timu ya soka ya Simba kimewasili salama mkoani Kigoma na kufanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Lake Tanganyika kujiandaa na mchezo wa kesho wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB utakaochezwa majira ya saa 10 za alasiri. Simba Sports Club itahitaji ushindi katika mchezo huo ili kuweza kutinga robo fainali ya michuano hiyo na kuwapa furaha mashabiki wao baada ya kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein wamezungumza utayari wa kikosi chao katika kuikabili Mashujaa Football Club.
Baada ya mechi ya Club Champion, safari ya usiku mzima kutoka Cairo mpaka Dar es Salaam, tunafika alfajiri, unapumzika mchana mmoja, unaanza tena safari ya kuja Kigoma tena, na unaingia leo Kigoma na unakuwa na session moja ya mwisho. Nafikiri ni ngumu wachezaji kwa uchovu, lakini hakuna jinsi, ndio ratiba ambayo ilivyo na tulijua wakati tunaenda Cairo. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na uchovu huo na matatizo yote, tuhakikisha lazima tupata matokeo katika mchezo wa kesho. Gumu ni kwamba unacheza na timu ambayo umecheza nao mara mbili na zote umezifunga, inakuja ni mechi mpya kabisa. Siku zote hatakubali kuendelea kuwa mteja, lakini nasema kwamba sisi tunajua kwamba kutakuwa kuna ugumu, tumejipanga, tumejiandaa pamoja na ugumu atakaokuja nao, tuhakikishe matokeo tunapata kesho katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote ambao tulisafiri nao na tumekuja nao hapa wote wako vizuri, ni kasoro mchezaji mmoja tu, ni Enoki Inonga ndio hayupo katika mazoezi. Nafikiri alipata tatizo kidogo la goti katika mechi ya mwisho na ndio mchezaji ambaye anaweza kukosekana katika mchezo wa kesho.
Ni wanajeshi, kazi yetu ni kufanya kazi muda wote ambao tunahitajika tufanye kazi. Kwa hiyo tayari tupo katika eneo la kufanya kazi, hatuna budi tufanye kazi. Kwa hiyo kesho ni mchezo wetu muhimu na dhidi ya Mashujaa. Tunafahamu mara mwisho tulipata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kesho pia tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata pia matokeo ya ushindi. Kuna ugumu, of course kuna ugumu, afu ukizingatia kama kesho ni tunacheza kama kikombe, mechi ambayo inahitaji dakika 90 uweze kupata matokeo, sio mechi ya point. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba kesho tunamaliza mechi mapema kabisa.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Mashujaa Football Club Mohamed Abdallah Bares amesema kikosi chake kipo mguu sawa kuikabili Simba Sports Club katika mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho la CRDB katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma.
Sisi tunafahamu kesho tuna mchezo mkubwa katika nchi yetu ambao ni Simba na klabu ya Mashujaa, na mchezo utakuwa na rekodi kwa sababu tunatoka kufungwa na Simba na tumekuja tena tunataka kucheza nao tena katika FA. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema katika maeneo yetu, benchi la ufundi tumejipanga vizuri. Kazi kubwa ni wachezaji, majukumu ambayo tumewapa wanatakiwa wakafanye kazi na wahakikishe kuwa timu inaibuka na ushindi. Hali ya wachezaji iko vizuri na mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mkubwa kwa sababu watu watacheza kikubwa na mchezo ambao tutashindana sana katika tactic na technique, kwa sababu tukiangalia Simba ametoka katika mashindano makubwa juzi na amekuwa katika perform vizuri kwa kweli. Timu Simba imeperform vizuri pamoja na kuwa imetolewa, lakini wameonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo kama wameonyesha kiwango kizuri, wanataka kuonyesha wapenzi wao kile walichotaka nacho kule, wanakuja kufanya hivyo. Lakini na sisi kwa umoja tunahisi kuwa tumejipanga kwa hilo ambalo wenzetu wamekuja, tunahitaji na sisi kuendelea katika mashindano ya Federation.
Na kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club hapa Dar es Salaam wanaamini mchezo wao wa kesho wa kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Mashujaa Football Club utakuwa mgumu, lakini timu yao itashinda na kutinga robo fainali ya michuano hiyo.
Kombe la shirikisho kesho, kwa ukubwa wa Simba ilivyo pamoja na matatizo, lakini mimi nadhani naipa 70-30 kulingana na ukubwa wake, tulikotoka, mashindano tulioshiriki, nayo tunayocheza na Mashujaa, kuwasimamisha na Mashujaa na Simba, nadhani mchezaji yoyote pale ndani ya Simba atakayepangwa ana uwezo wa kupambana na mashindano ambayo yako ndani ya uwezo ambao Simba kimpira inaweza lolote linatokea, lakini kwa asilimia Simba wana asilimia 70 ya kupata matokeo mbele ya Mashujaa kutokana na ukubwa na kila kitu ambacho tutacheza na Mashujaa.
Kiukweli ni kwamba mechi ya kesho sokwe anakwenda kufa nyingi. Unajua hasira ambazo Simba imezipata kwenye mechi mbili za klabu bingwa na changamoto ambayo imepatikana ndani ya uwanja, inamaanisha ile spidi ya washambuliaji wa Al Ahly kuweka vizuri beki ya Simba. Sawa, tumegundua madhaifu mengi. Kwa hiyo all in all ninayo imani na nawaambia washabiki wa Kigoma waipokee timu kama wanavyofanya siku zote, kwa sababu Kigoma Simba ni nyumbani. Yes, kwa hiyo tunaamini kwamba washabiki watakuwa wengi zaidi wa Simba kuliko wa Mashujaa, na natarajia ushindi mkubwa kesho.
Mechi ya kesho, mechi itakuwa ni mechi ngumu. In such mechi itakuwa ngumu kutokana na nini? Kutokana na Mashujaa tulishacheza nao kwenye mechi ya ligi, sawa, tulipata matokeo ya pointi 3, lakini tulipata kwa tabu. Umeelewa? Kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo inacheza kwa morali kubwa na inapokutana na timu kubwa ile Simba na Yanga, sawa, huwa mara nyingi inapania, especially Simba. Mashujaa walishawahi kututoa katika mashindano haya. Kwa hiyo kesho ni mechi ya kisasi.
Kutoka mtaa wa Msimbazi tuelekee kule kwa watani wa jadi Young Africans ambao kikosi chao hii leo kimeondoka majira ya jioni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam na kuwasili salama jijini Dodoma tayari kwa mchezo wa Jumatano wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB. Nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amezungumzia matarajio yao juu ya mchezo huo ambao tayari wanaenda kuisaka robo fainali ya ligi fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB.
Tumejipanga vizuri mpaka sasa hivi na tupo 100%. Kwa hiyo tunaenda huko kupambana na Dodoma Jiji tuweze kupata pointi 3, ndio cha muhimu zaidi. Mashabiki watuombee dua tuweze kufanikiwa katika mchezo huo, tuweze kusonga mbele.
Na pengine kwa upande mwingine mashabiki mnawaambiaje kujitokeza kwa wingi katika mchezo huu?
Tunawaambia tu kwamba waje uwanjani kwa wingi, waje uwanjani kwa 100%. Si kama timu yao, jeshi yao, tupo kamili kuweza kupambania nembo ya Yanga na timu yetu iweze kuvuka katika hatua hii na iweze kupata ile taji kusudi kuweza kuweka malengo katika msimu unaokuja.
Mmetolewa katika michezo ya kimataifa, pengine mchezo huu mnauangaliaje hasa katika mchezo huu dhidi ya Dodoma?
Yaani mchezo ni kwetu sisi tunaangalia kwa jicho la tatu tuseme, sababu ni shauku yetu ni kuweza kushinda na tuweze kuvuka hatua inayokuja ili tuweze kufanikiwa kutoa ile ukombe.
Wakati huo huo, wapinzani wao kikosi cha Dodoma Jiji Football Club kimesema kimejipanga vyema kusaka ushindi mbele ya Young Africans na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Taarifa zaidi na mwenzetu Ahmad Ali.
Tizi hili la kikosi cha walima zabibu Dodoma Jiji FC linatoa ishara kuwa wamejipanga kushinda katika mchezo wao wa mtoano wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya Yanga.
Wale walikuwa majeruhi kidogo, naona wote wamerudi wako sawa. So unasema kuwa house is full, wachezaji wote wako ndani, na ni mimi inaniumisha kichwa mimi na mwenzangu maybe kocha msaidizi na benchi langu la ufundi kuweza kuname kikosi, maana ukiangalia wachezaji wote wamejituma na wamekuonesha kuwa wako ready katika mechi kubwa ya Yanga Afrika.
Tuko tayari kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Yanga na tunaamini kwamba ni mchezo mzuri kwetu, ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba tutafanya vizuri kuelekea mchezo wa kesho kutwa kwa maandalizi ambayo tumeyafanya.
Mchezo huo pia umeteka hisia za mashabiki wa soka jijini hapa.
Kila timu itakuja imejiandaa kwa ajili ya kumkabili mwingine mpinzani wake vizuri. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni game nzuri. Mashabiki tuende tukasupport Dodoma Jiji.
Wajiandae kwa sababu kama unavyoona ukimkosa mnyama kumuua, kinachofuata ni nini? Anakugeukia. Kwa hiyo hasira zetu tutaenda kumalizia huko, lakini tutaziweka kidogo.
Baraza akaeleza pia matarajio yao katika ligi kuu ya NBC.
Mimi naweza sema kuwa nafasi namba tu, maana ukiangalia anything can happen. Napata kuangalia mechi zetu zile maybe za ligi ni muhimu sana. Kila mechi itakuwa ni kama fainali kwa upande wangu.
Matokeo ya mchezo huo yatakamilisha idadi ya timu 8 zitakazosonga mbele katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa Young Africans wao hawana wasiwasi na timu yao kuelekea katika mchezo wao wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Dodoma Jiji Football Club unaotarajiwa kuchezwa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma Jumatano saa 2 usiku. Hebu tuwasikie.
Mechi itakuwa nzuri, nafikiri Yanga anakuja kivingine zaidi. Kutokana na nini? Kutokana na dhuluma iliyopatikana kule South Africa. Nafikiri ile pale dunia na nchi nzima wanalijua hilo. Kwa upande mmoja au mwingine timu imejipanga vizuri, timu ina hali, ina morali na benchi la ufundi wako fresh. Cha msingi mashabiki, wanachama, tusikate tamaa. Yaliyopita yamepita, sisi tugange yajayo.
Yanga ni klabu kubwa na ni klabu bora. Kwa hivyo kinachofanya ni kwenda kuonyesha ubora wetu na kufanya mwendelezo wetu wa ushindi, kwa kuwa sisi ni watu wa ushindi na ni watu wa kutaka mafanikio. Kwa hiyo sisi cha kufanya ni kwenda tu kuendeleza heshima yetu na kuendeleza ushindi wetu dhidi ya Dodoma Jiji katika hii FA Cup.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki, kama kawaida yetu tufanye kama tunavyofanya na tuongeze maradufu zaidi kuiraki timu yetu na tuzidi kuongezeka uwanjani ili tuzidi kuwapa hamasa wachezaji wetu na kuwafariji katika yale mambo mazuri wanaotufanyia, hususan mazuri zaidi waliyofanya kule South Africa.
Namwaombea sana Yanga wapitiwe kila laheri, Mwenyezi Mungu awasimamie, itakuwa salama salmini, Mwenyezi Mungu atawasimamia, wawe imara na viongozi wao wawe imara.
Kisasi cha kule tunakuja kukionyesha hapa, kuanzia kwenye ligi, kwenye Azam Confederation, tunaanza na Dodoma. Tarehe 20 tunamuua mnyama. Na kuhakikishia kuanzia hii na hata hiyo inayokuja mnyama kafa.
Mwanachama wa klabu ya Yanga na mdau mkubwa wa mchezo wa masumbwi nchini Robert Muchunguzi, ambaye pia ni mkurugenzi wa Robi One Farmers inayohusika na afya ya mabondia wa ngumi za kulipwa nchini, amempa maua yake mfadhili wa Yanga Gharib Saidi Mohamed GSM pamoja na uongozi wa klabu hiyo chini ya rais wake Hersi Saidi kwa mafanikio makubwa yanayoendelea kupatikana ndani ya klabu hiyo. Mchunguzi amewataka mashabiki na wanachama wa Young Africans kuhakikisha wanamuunga mkono GSM ili aendelee kuidhamini klabu hiyo kwa siku zinazoendelea kuja.
Tunawapongeza wachezaji kwa ujumla, hatutaweza kutoa pongezi kwa moja moja kwa sababu kila mmoja ameweza kucheza kwa staili yake, na pia kuwapongeza uongozi mzima wa wawekezaji kama Engineer Hersi na Gharib. Umeweza kuona jinsi waweza kusimamia. Sisi wanachama tunasema tuwape pongezi sana na tuwape moyo kuhakikisha wanaendelea kuwekeza katika timu yetu. Ukiangalia Young Africans ilikoanzia sasa hivi sipo ilipo. Kwa big up sana Mheshimiwa Engineer Hersi kwa support yako kubwa na uongozi wako. Tunaomba muendelee kutusaidia na kutusimamia vizuri tuweze kufanya zaidi ya hapa tulipo. Tayari umeona kama engineer amesema zimetumika zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo nawaambia watazamaji au wa mashabiki wa Young Africans tuwape moyo wawekezaji ili waweze kuwekeza zaidi. Hata pia na sisi wa mashabiki tuweze kuweka mchango wetu kadogo kadogo kuhakikisha tunasupport wachezaji wetu wanapata moyo zaidi.
Kutoka katika soka tuelekee katika vitasa, ambako kuelekea katika usiku wa vitasa Idi Pili mkoani Morogoro, promota wa ngumi za kulipwa nchini Meja Seleman Semunyu amemtakia kila laheri bondia wa Tanzania Twaha Kiduku atakayecheza pambano kuu la siku hiyo, huku akisema maandalizi ya mapambano yote yanakwenda vizuri.
India, masingasinga ndio watu wenye nguvu, ndio watu wanaoshiriki katika shughuli za kilimo, yani zile shughuli zote zinazohitaji nguvu. Kama ingekuwa enzi za ukoloni tungesema kwamba manamba basi ni masingasinga. Kwa lakini niseme tu kwamba singasinga ndio watu ambao wana nguvu sana katika India. Kwa hiyo na Twaha anaenda kucheza na Harpreet Singh. Harpreet Singh naye ni singasinga. Lakini pia kwa miaka ya karibuni tumekuwa tukipata mabondia hapa Tanzania kutoka India ambao ni wakali. Nakumbuka kuna bondia wa kike alikuja kucheza na Stumai Muki, tuliona ubora wake. Kwa hiyo mimi nasema tu labda pengine tutakuwa na mechi nzuri, tutakuwa mechi ya ushindani. Labda Watanzania tu niwaombe tumuombee Twaha kwa sababu hii mechi tumtegemea aonyeshe kiwango kizuri. Ina maana akionyesha kiwango kibaya basi kwa namna moja au nyingine kwa sisi wadau wa ngumi tutakuwa tumepoteza mashabiki wengi ambao tunatamani waendelee kuwepo.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo ukiwa uko nami Moses Mohamed. Turejee tena katika kabumbu. Kocha mkuu wa Tanzania Prisons Ahmad Ali amesema kikosi chake kimetumia vema mapumziko ya kusimama kwa ligi kuu ya NBC kupisha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kilichobaki kwake ni kuyatafsiri mapumziko hayo kwa vitendo katika michezo iliyosalia ya NBC Premier League.
Kutoka mapumziko kuna vitu vingi vya kuangalia, kuna vitu ambavyo ni collective, kuna vitu ambavyo ni individual. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hizo department zote kuanzia golini mpaka mwisho, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa kwenye collection nzuri. I think kwa muda ambao tumepata tunashukuru. Na for me kama mwalimu I'm happy na nashukuru maandalizi yako vizuri. Tumeanza vizuri na hivi tunavyoendea, hii ni wiki ya mwisho kwa maana ya kupelekea siku ya mchezo. Ni siku ya kwanza leo kutoka kwenye siku 4 ambazo tutakuwa tunajiandaa kwenda kwenye mchezo husika. I think kila kitu kinaenda vizuri, kuna vitu vichache tu vya kuweza kucorrect katika hizi siku mbili tatu. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah tuwe na hiyo nguvu na hiyo morali ili tuweze kuendeleza pale ambapo tuliweza kuishia.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya KMC. Baada ya mazoezi tumefanya friendly mechi kama tatu hivi.
Nadhani kwa maandalizi ya kwetu tupo tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya KMC hapo Ijumaa, na timu nzima kiujumla tupo vizuri.
Meneja na msimamizi wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, Modestus Mwaluka, amesema ukarabati wa uwanja huo awamu ya kwanza tayari imekamilika na sasa wanaingia katika awamu ya pili ili kumalizia maeneo yaliyosalia. Uwanja huo unakarabatiwa na Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya kupitia kwa mwenyekiti wake Patrick Mwalunenge aliyetoa kitita cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukarabati unaojumuisha kuweka uzio, kutengeneza eneo la kuchezea pamoja na kupaka rangi maeneo mbalimbali. Mwenzetu Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Ukarabati unaendelea katika eneo hili la uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na zuio la mashabiki kuingia ndani ya uwanja pale itakapotokea tafrani aina yoyote ile, na nyavu hizi zimewekwa ili kuzuia mashabiki hao kuingia ndani ya uwanja na kusababisha vurugu za hapa na pale. Modestus Mwaluka, msimamizi wa uwanja huu, anaeleza kuhusu ukarabati huu.
Awamu ya kwanza tumeiweka nyavu hii hapa. Hii ndio ilikuwa ya kwanza ambayo wenzetu wa TFF wanatupigia kelele kwamba nyavu hii fence ni fupi, lakini tumeweka nyavu nyingine hii mpya. Awamu ya pili tutachoendelea nayo ni kwamba kuhakikisha kwamba kupaka rangi uwanja mzima huu ambao unaona fence tumeshaiweka, tupake rangi ing'ae. Lakini pia tumeona pale jukwaa kuu pameshaanza kupaka rangi pale, tumeshapaka rangi vizuri sana, na kule juu ya bati kuna mvujo fulani unavujika pale chini pale juu pale. Kwa hiyo pale juu lazima zile bati zingine zitoke, tuweke bati zingine. Lakini la muhimu na ni la haraka, wenzetu wa Azam kuna ngazi yao ambayo ziko mbili, upande huu na upande huu. Lazima tuiweke hiyo ngazi ili wenzetu wapande kwa amani, wasije wakadondoka na kamera zile.
Moja ya changamoto ya muda mrefu ni uwanja huu kujaa maji, hasa kipindi cha mvua inapokuwa inachezeka michezo ya ligi kuu, lakini uwepo wa mchanga huu sasa ni njia nyingine ya kukabiliana na changamoto hii. Kulingana na Modestus Mwaluka, mchanga huu utawekwa tu mara baada ya hatua nyingine zote za ukarabati kukamilika. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kikosi cha Namungo Football Club kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Azam Football Club katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa mkoani Lindi. Nahodha wa timu hiyo Hamisi Mgunya ameelezea namna ambavyo amejipanga kuwakabili matajiri hao wa Chamazi.
Mechi hii ina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni mechi ambayo tukipata matokeo itazidi kutuongezea katika nafasi za kupanda juu, kwa sababu kama unavyojua sisi kama wachezaji tuna malengo yetu na viongozi wana malengo yetu, wana malengo ambayo pia sisi wametuagiza tuyatekeleze.
Tumejiandaa kwa michezo mitatu mfululizo, tunajiandaa na benchi la ufundi linafanyia kazi hizo mechi tatu, na sisi wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kufanya vizuri katika ligi.
Benchi la ufundi na wachezaji wa timu ya Biashara United Mara wana imani ya kufanya vyema katika michezo mitatu iliyosalia katika ligi ya Championship na kurejea ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Sisi kama Biashara tunafikiri tushinde mechi zetu hizi tatu zilizosalia, alafu tuone kama nafasi ipo ya kupanda moja kwa moja ama ya kucheza playoff, lakini tunafikiri hivyo kwamba kwa sababu bado kuna ushindani kwenye hizi mechi tatu, kama ikitokea zile timu mbili za juu kuna moja ikislip, nadhani tunaweza tukapata advantage ya kupanda moja kwa moja. Lakini ikiwa kila timu zilizoko pale juu zikishinda kila timu mechi zake, maana yake tunaweza kupata pia nafasi ya kujisaisha kwenye playoff, kitu ambacho tunafikiri kwamba pia ni nafasi.
Sisi tunajiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi na michezo iliyosalia. Mimi kama mchezaji ninayo furaha kucheza hapa Biashara.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hali iko nzuri, morali ya wachezaji iko vizuri. Tunawaomba tu mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi kwa hii game ya nyumbani. Tuna imani tutafanya vizuri na tutawafurahisha.
Tupo tumejiandaa vizuri sisi vijana, si wanajeshi wa mpakani, na imani timu tutapandisha. Kwa hiyo washabiki na wadau wote wa mkoa wa Mara wajitokeze kwa wingi waje kuisapoti timu yao.
Kituo cha kuibua na kukuza vipaji vya watoto katika mchezo wa soka cha Magnet hii leo Aprili 8 kimesherehekea kutimiza miaka 10 ya mafanikio tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2014. Kutokana na mafanikio hayo ambayo Magnet imeyapata, shirikisho la soka hapa nchini TFF limekipongeza kwa kuendelea kuchangia maendeleo ya mchezo wa soka hapa nchini.
Tunategemea pia kufungua vituo vingine viwili vya kufundishia watoto, lakini pia kujenga uwezo na kazi kwa washirika wetu, mfano kama hiyo ya Celta Vigo, hizo za Amazing You, QHC, kuweza kuhakikisha hizi soft skills programs zinaendelea kufanyika ili kuwajenga vijana wetu waweze kuwa tunasema well rounded citizens.
Lakini pia kutoa fursa na jukwaa kwa ajili ya vijana kama nilivyoeleza. Lakini tumekuwa tuna programu ambazo zinasaidia pia watoto wanaomaliza kama hizi form 4. Kwa hiyo tumekuwa tuna program ya vijana waliomaliza form 4 ambayo inaendelea mpaka sasa hivi.
Pia kuitumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa Magnet, staff yote ya Magnet kwa juhudi wanazozifanya katika kuendeleza mpira katika nchi hii. Kazi wanayofanya hapa sio ya Magnet tu, ni kazi ya kitaifa ya kudevelop vipaji, kwanza kuvi-identify, kudevelop vipaji vya mpira wa miguu ambavyo in the near future vitalisaidia sana taifa hili.
Nikushukuru sana kwa kuwa sote tangu ilipotimu saa 3 kamili za usiku huu katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, nikualike tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani kesho Jumanne.